Na kupitia ninyi tuweze kuzungumza na Watanzania kuwataarifu kuhusu hatua ambazo tumeendelea kuzichukua kuhusiana na maandalizi ya maandamano ya amani ya tarehe 24 mwezi Januari mwaka huu wa 2024. Mtakumbuka kwamba tarehe 13 mwezi Januari mwaka huu wa 2024 katika ofisi za Chadema za Mikocheni, mwenyekiti wa chama taifa alizindua vuguvugu la kudai haki 2024 na akatangaza mwanzo wa vuguvugu hilo kuwa ni maandamano ya amani yaliyoamuliwa na kamati kuu ya chama taifa yaanzie jijini Dar es Salaam tarehe 24 mwezi Januari mwaka huu wa 2024. Anaanzia kwa upande wa njia inayoanzia kutokea Mbezi Mwisho. Kwa upande wa njia inayoanzia Buguruni, nitawasomea barua kwa kamanda wa jeshi la polisi wilaya ya kipolisi ya Buguruni yenye kichwa cha habari taarifa ya maandamano. Tafadhali husika na kichwa cha habari hapo juu. Kwa mujibu wa kifungu cha 11(4) cha sheria ya vyama vya siasa toleo la mwaka 2019 na kujulisha rasmi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitafanya maandamano ya amani siku ya Jumatano tarehe 24 mwezi Januari mwaka 2024 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana. Maandamano yataanzia eneo la Buguruni Sheli kupitia maeneo ya barabara ya Uhuru hadi barabara ya Msimbazi, kupitia barabara ya Morogoro kuelekea barabara ya Shekilango na Igesa na kuishia barabara ya Sam Nujoma, ambapo ujumbe wa maandamano utapokelewa katika ofisi ya Umoja wa Mataifa. Ajenda kuu ya maandamano hayo ni kuitaka serikali kusikiliza maoni ya wananchi kuhusu haja ya kuondoa bungeni miswada ya sheria ya uchaguzi na vyama vya siasa ili iandikwe upya baada ya marekebisho ya mpito ya katiba, pamoja na kuitaka serikali kutengeneza mpango wa dharura na wa makusudi ili kukabiliana na kupanda kwa gharama za maisha na mfumuko wa bei nchini. Kwa barua hii, pokea taarifa ya maandamano ambayo yatapita katika barabara tajwa hapo juu, ambapo ni eneo la mamlaka yako ya kikazi kwa mujibu wa sheria wako katika demokrasia na maendeleo. John John Mnyika, Katibu Mkuu wa Chadema. Kwa hiyo hii ni kwa barua kwa kamanda wa polisi wilaya ya kipolisi ya Buguruni, na kama ambavyo nilieleza awali, makamanda wote wa polisi wa wilaya ambazo njia hizi za maandamano zinapitia wamepewa barua zao moja kwa moja kwa mujibu wa sheria, lakini nakala ya barua hizi zimepelekwa kwa ma-RPC wa mikoa husika. Kufuatia chama kutekeleza sasa matakwa hayo ya kisheria ya kutoa taarifa kwa polisi, nirejee kutoa mwito kwa wananchi wa Dar es Salaam wanao kutokea Mbezi Mwisho, ambapo barua ni ya kamanda wa wilaya ya kipolisi ya Gogoni, kichwa cha habari taarifa ya maandamano. Tafadhali husika na kichwa cha habari hapo juu. Kwa mujibu wa kifungu cha 11(4) cha sheria ya vyama vya siasa toleo la mwaka 2019 na kujulisha rasmi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitafanya maandamano ya amani siku ya Jumatano tarehe 24 Januari mwaka 2024 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana. Maandamano yataanzia eneo la Mbezi stendi ya mabasi kupitia maeneo ya barabara ya Morogoro hadi barabara ya Shekilango kupitia barabara ya Igesa na kuishia barabara ya Sam Nujoma, ambapo ujumbe wa maandamano utapokelewa katika ofisi za Umoja wa Mataifa. Ajenda kuu ya maandamano hayo ni kuitaka serikali kusikiliza maoni ya wananchi kuhusu haja ya kuondoa bungeni miswada ya sheria za uchaguzi na vyama vya siasa ili iandikwe upya baada ya marekebisho ya katiba ya mwaka 77, pamoja na kuitaka serikali kutengeneza mpango wa dharura na wa makusudi ili kukabiliana na kupanda kwa gharama za maisha na mfumuko wa bei nchini. Kwa barua hii, pokea taarifa ya maandamano ambayo yatapita katika barabara tajwa hapo juu, ambapo ni eneo la mamlaka yako ya kikazi kwa mujibu wa sheria. Wako katika Demokrasia na Maendeleo, John John Mnyika, Katibu Mkuu wa Chadema. Kwa hiyo ni barua wa wilaya ya kipolisi ya Gogoni, kamanda wa polisi wa wilaya ya kipolisi ya Buguruni, kamanda wa polisi wa wilaya ya kipolisi ya Oysterbay, kamanda wa polisi wa wilaya ya kipolisi ya Mburahati, kamanda wa polisi wa wilaya ya kipolisi ya Msimbazi. Na barua zote hizi za makamanda wa polisi wa wilaya zimepelekwa nakala kwa sababu tu za kiutendaji na za kiuratibu kwa makamanda wa polisi wa mikoa ya kipolisi ya Ilala na kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Lakini kwa sababu hizo hizo za kiuratibu, nakala ya barua hii vile vile imepelekwa kwa kamanda wa polisi wa kanda maalumu ya Dar es Salaam ZCO. Kwa mamlaka zote za kipolisi zinazohusika, zile ambazo zimetajwa kwa mujibu wa sheria, kwa maana ya makamanda wa polisi wa wilaya wamepelekewa barua, na zile zinazohusika na uratibu na utawala, makamanda wa polisi wa mikoa na kamanda wa polisi wa kanda maalum, wote wamepelekewa barua. Na barua zote hizo nilizozitaja pamoja na nakala zake zimesainiwa na katibu mkuu wa chama John John Mnyika. Kwa hiyo kwa ajili tu ya minajili ya nyinyi wanahabari na umma kufahamu maudhui ya barua hizo, nitawasomea mbele yenu barua za makamanda wa polisi ambapo maandamano hayo ya amani yanaanzia. Idadi ya wabunge ambao sasa kwenye katiba ya 77 halipo kabisa, liliwekewa mapendekezo ya ukomo kwenye ibara ya katiba 129 ibara ndogo ya 5 ambayo inasomeka: bila kuathiri masharti ya ibara ndogo ya pili, idadi ya wabunge wote Bunge la Jamhuri ya Muungano waliochaguliwa au kuteuliwa haitapungua 340 na haitazidi 390. Kwa tayari kwenye tafakari mbalimbali kuna pendekezo, mradhi, kuna pendekezo juu ya ukomo wa idadi ya wabunge. Sasa sisi hoja yetu Chadema ni nini? Na hii tulipeleka kwenye mazungumzo ya maridhiano katika hoja 25 Zinazohusiana na maeneo ya katiba. Hoja yetu ni nini? Katika kipindi ambacho bado tunaendelea kuukwamua mchakato wa katiba, kufanyike marekebisho ya katiba kwenye ibara ya 66(1) A na B inayohusiana na muundo wa bunge, na kufanyike marekebisho kwenye ibara ya 75(1) na 2 na 3, ibara ndogo hizo, kuhusiana na mamlaka ya tume kugawa mipaka. Mamlaka hayo yaondolewe kwa rais ambayo sasa amepewa mamlaka kuliko tume. Matokeo yake majimbo ya uchaguzi yanagawanywa kisiasa. Badala yake tumependekeza vigezo kwa mujibu wa uwiano wa kura, na badala ya kutumia muundo wa majimbo ya uchaguzi yaliyoko sasa ambayo ni mengi sana, katika kipindi cha mpito kabla ya kufikia rasimu ya Warioba, halmashauri za wilaya sio za miji ndio ziwe majimbo ya kiuchaguzi. Sasa ukichukua halmashauri 139 ukizidisha mara mbili unaweza kupata idadi ya wabunge 278 ambayo ni ndogo kuliko idadi ya wabunge wa sasa. Hata ukiamua kuchukua wilaya za kiserikali 185 ukasema ndo kigezo cha kuwa na wabunge wawili wawili, ingekuwa ni wabunge 370. Kwa sisi tunasema halmashauri ya wilaya ambayo ni 278, idadi ya wabunge inashuka badala ya kuongezeka. Lakini wakati huo huo tunazingatia maoni ya wananchi kuhusu uwiano wa kijinsia. Sasa jambo hili mimi nawaambia wanawake wa Tanzania,
Unatumia CF kadi au kadi gani?
Rais Samia anajinasibu kwamba ni mtetezi wa haki za wanawake, lakini katika mchakato huu wa kwenye miswada na mchakato wa mazungumzo wa maridhiano, kimsingi ameshindwa kuheshimu maoni ya tume ya Jaji Warioba, ameshindwa kuheshimu matakwa ya wanawake wa Tanzania. Na mimi natarajia kwa kuwa CCM wameibua hii hoja, hii hoja iwe sababu, ukiondoa swala la ugumu wa maisha, uchaguzi huru na haki, hii hoja ya jinsia iwe sababu ya nyongeza ya wanawake wa Dar es Salaam kujitokeza kwenye maandamano ya tarehe 24 kudai usawa wa kijinsia.